Na wengi wamekuwa wakisubiri kusikia matunda na jitihada ambazo zitakuwa zinatolewa katika kaunti zetu 47 kwa ile hoja ya huduma bora kwa wote. Lakini pia kwa hivi sasa kwa yale ambayo yameanza kujiri hii wiki, licha ya kwamba tulikuwa tunapambana na COVID-19, yameweza kuwafanya kwamba lazima wakae pamoja wazungumze ili swala. Nazungumzia ili kongamano ambalo linaleta magavana ambao hivi sasa katika kaunti ya Mombasa aliko Francis Mtalaki. Je, wamezungumzaje kuhusiana na mikakati ya kupambana na maambukizi ya COVID-19 na pia wanasemaje kuhusiana na ajenda ile ya afya bora kwa wote? Mtalaki.
Naam, kuhusiana na masuala ya afya kwa wote hususan katika serikali za kaunti ni kwamba upo mwito umetolewa na serikali kuu kuweza kutenga kitita ili kuhakikisha kwamba wakazi katika kaunti moja na nyingine wameweza kupokea huduma hizo. Lakini muhimu pia ni kwamba hapo jana pia Waziri Mutahi Kagwe alizungumza kwamba ni sharti sasa serikali za kaunti ziweze kujiandaa, na ndiposa hapa hii leo nipo na mmoja wa magavana, gavana kutoka Nyeri yupo hapa kaunti ya Mombasa, ni mmoja ambao anahudhuria kongamano hili. Tueleze nyie kama kaunti ya Nyeri mmejiandaa vipi kuhusiana na hili swala la virusi aina ya Omicron, manake inasemekana vinasambaa kwa kasi sana?
Shukran. Kwa sasa ni sharti tuseme kwamba kaunti yangu ambayo ni kaunti ya Nyeri ya 019 imejiandaa vilivyo. Ukiangalia katika tarakimu na takwimu ni kwamba kwa sasa sisi ndio kaunti nambari ya pili hasa katika kupata chanjo, na tunaendeleza kampeni hizo za wananchi wetu kupata chanjo kwa sababu tayari tumeziondoa na kuzifafanua tukazielekeza katika sehemu ambazo wananchi wanakutana katika masoko. Pia tunazunguka katika kongamano zote za wananchi tukiendelea kupeana chanjo hizo. Kwa hivyo njia moja ambao tumejitayarisha ni kwamba tumeweka pengine mipango kabambe au mufti kujaribu kuhakikisha kwamba tunawapata wananchi wetu wengi zaidi katika kupata chanjo ya kwanza na ya pili. Tunazo aina zote za chanjo, Moderna, tunayo AstraZeneca, zote ziko pale na tunaendeleza. Jambo la pili ni pia ni kwamba tunaendelea kujitayarisha, ukikumbuka kwamba tayari hospitali yetu ya Mlima Kenya ama Mount Kenya tayari tumeweka hewa safi ya oksijeni. Pia tumeungana na Kenyatta Othaya ambao pia wamefungua nafasi ile, na pia katika Karatina na Mukurweini tunaendeleza jambo hizo katika viwango vya hospitali vya nne.
Kama baraza la magavana, swala la UHC mmefikia wapi?
Jambo hili ni bado ambalo nikikumbuka kwamba sisi tulikuwa mojawapo ya kaunti ambazo zilifanyiwa majaribio. Ni jambo ambalo halikuiva vilivyo, lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu rais mwenyewe amewezesha tuweze kujenga mahospitali zaidi. Nikiangalia katika kaunti ya Nyeri tayari tuna mbili, ambapo moja itakuwa tayari kule Tumutumu, ambapo hospitali ya kimishonari ya PCA itaweza kuongezewa nafasi na kuongezewa majengo mapya. Pia kule Kiawara tunajenga hospitali mpya kupitia mpango ule, lakini pia sisi kama kaunti ya Nyeri tayari tumejenga hospitali ya kiwango cha nne kule Naro Moru, iwe ni katika juhudi hizi zile zile za kujaribu kuboresha mpango huo wa UHC.
Asante sana bwana gavana kutoka Nyeri ambaye amezungumza nasi, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo ameweza kuzungumza. Mfano ni kwamba kama kaunti ambayo iko na watu labda milioni 5, basi serikali ya kaunti iweze kutenga fedha ambazo zitakwenda kuwasaidia watu kama milioni 2 ili kuhakikisha kwamba ili swala la UHC limeweza kumfikia Mkenya wa kawaida kupitia hazina ya bima ya kitaifa NHIF. So